Wakiweka bayana sababu za kusitisha huduma, madereva hao akiwemo Halifa Komba, Nicholas Kiwopele, Franki Kinzumbe wamesema biashara ya daladala imekuwa ngumu hivi sasa, hali ambayo inasababisha kushindwa kupata fedha ya mabosi wao na wengine kulazimika kupaki vyombo ili kuepuka hasara zaidi. Madereva hao wamesema bajaji zimekiuka sheria na makubaliano ya awali ambayo yaliwataka kufanya safari zake kutoka benki ya NBC Njombe na kukomea kituo kikuu cha mabasi, na badala yake zimekuwa zikiingia katika njia zote za mji wa Njombe na kubeba abiria kuanzia 5 hadi 8 badala ya 3, jambo ambalo linawapa wakati mgumu madereva hao wa daladala.
Mgomo utadumu mpaka pale suluhisho litakapopatikana. Ndio hicho kikubwa tu.
Bajaji unakuta inatembea hadi kilomita 22. Unaona? Kwa mfano hapo kuna stendi hapo, kuna dada zinatoka hapa stendi mpaka Usalule kilomita 22. Kwenda na kurudi 44. Unaona? Lakini utakuta bajaji nayo inaenda huko huko.
Bajaji zinapiga tu shanti za daladala kama kawaida, afu sisi watu wa daladala tupate kitu.
Tumekubaliana kwamba zenyewe zitoke NBC hapa chini ziende ziishie stendi mpya, lakini kulingana na wao makubaliano tuliyokubaliana, wanaendelea kupitiliza, wanaenda mpaka Nundu na wanaenda mpaka Usalule, wanaenda mpaka Kibena.
Wakati malalamiko mengi yakielekezwa kwenye mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA, Joyce Nungwa ambaye ni afisa mfawidhi mkoa wa Njombe amesema mgomo huo umekuja wakati mamlaka hiyo ikiwa katika utekelezaji wa makubaliano yaliyowekwa wiki mbili zilizopita na pande zote zinazosigana, na kwamba jitihada zinaendelea kumaliza tatizo hilo huku ili huduma ziendelee kutolewa.
Baada ya pale tuko kwenye utekelezaji, kwa sababu ilikuwa ni Jumatano. Baada ya Jumatano ni Alhamisi, baada ya Alhamisi ni Ijumaa. Tumenyanyuka leo kwenda kazini. Tena mimi kwa hiyo sasa tukiwa tuko katika utekelezaji umeibuka mgomo kwamba hatujafanya kazi kitu ambacho tumepewa kufanya, umeibuka mgomo. Hata mngekuwa nyinyi mngefanyaje?
Kwa upande wa jeshi la polisi mkoani Njombe linasema mgomo huo ufanyike kwa kuzingatia sheria na kutoa onyo kwa madereva waliopo kwenye mgomo kuegesha magari katika maeneo yasiyo rasmi, kama ambavyo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa anaeleza hapa.
Lakini leo hii kuna baadhi ya daladala zimesitisha. Sisi tunawaambia hivi, wananchi ambao wanahitaji kusaidiwa wataendelea kusaidiwa, usafiri hautakosekana. Na wewe daladala ulioamua kugoma, wewe endelea kugoma, tutatafuta utaratibu mwingine wa kuangalia huo mgomo wako una uhalali kiasi gani. Na wewe si umepewa leseni na umepewa njia. Cha msingi tunachowasihi, hebu arudi barabarani. Kama kuna mtu ambaye hatatusikia sisi, aendelee kugoma. Na kingine, kuna watu wanawazuia wenzao wasiingie barabarani. Hiko ni kirusi kingine tena. Huyu wewe unayewazuia wenzako wasiingie barabarani, tutahakikisha tunapambana na wewe.
Nikiarifu kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.